Masata. Somo letu linasema kila jambo pitia lina sababu au kusudi la Mungu ndani yake. Kila jambo unalolipitia lina sababu au kusudi la Mungu ndani yake. Bwana Yesu, asante kwa neema yako na nguvu zako. Asante kuwepo na nguvu zako na baraka zako ambazo umeachilia mahali hapa, e Mfalme wa ajabu. Ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Ninaomba sasa Bwana tupe neema ya kujifunza na kuelewa na kufahamu, ili tujue yote yaliyo makusudi yako, tuweze kusimama na wewe, tuweze kutenda kama Mungu upendavyo. Yesu, tunaomba tusikie kama ambavyo wewe unataka tusikie. Tujalie neema na ulinzi wako mahali hapa na nguvu zako na upako wako utawale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, ninaomba utawale, Mungu wa neema na rehema, utufunike na damu yako na uweza na nguvu, ili tuweze kujifunza katika utulivu na amani, na mpinga shetani katika ibada hii. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sawa, leo tutaanzia kitabu cha Maombolezo, lakini pointi yetu itasema ujue Mungu hawezi kukusahau. Ujue Mungu hawezi kukusahau. Na tutasoma kitabu cha Isaya 49 mstari wa 14 na wa 19. Maombolezo 3, Maombolezo sura ya 3. Lakini tuanzie Isaya kwanza, tufungue Isaya 49. Isaya 49. Sikiza vizuri, hili somo litakusaidia. Tunaelewana eh? Sikiliza vizuri, somo hili litakusaidia. Kuna kitu utapata. Kuna kitu utapata. Kuna kitu utakipata hapo kitakachokusaidia. Nitasoma Isaya 49 mstari wa 14 hadi wa 19. Somo linasema kila jambo unalolipitia lina sababu au kusudi la Mungu ndani yake. Na tumejifunza hili somo hapa, na leo Mungu analirudisha kwa namna nyingine tena. Mstari wa 14 Isaya 49 anasema, basi Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo, nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Anasema, inua macho yako ukatazame pande zote, hao wote wanajikusanya na kukujia. Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote, kama kwa uzuri, nawe utajifungia hao kama bibi harusi. Maana katika habari za mahali pako palipokuwa ukiwa, pasipokaliwa na watu, na nchi yako iliyoharibika, hakika sasa utakuwa mwembamba usiwatoshe wenyeji wako, nao waliokumeza watakuwa mbali. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Maombolezo. Maombolezo, tufungue wote, nataka kila mtu afungue Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 hadi wa 39. Tayari? Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 hadi wa 39. Tumepata wote? Itika basi. Uliyepata sema amen. Sijasikia. Sema amen. Kumbe tuko wengi. Haya. Maombolezo 3:31 hadi 39, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Hebu sema, Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Sema wala kuwahuzunisha. Huo ni mstari wa 33. Mstari wa 34 anasema, kuwaseta chini kwa miguu wafungwa, kuwaseta chini kwa miguu wafungwa wote wa duniani, kuipotosha hukumu ya mtu mbele zake aliye juu, na kumnyima mtu haki yake. Hayo Bwana hayaridhii kabisa. Ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza? Ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza? Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema? Mbona unanung'unika mwanadamu aliye hai, mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake? Mbona unanung'unika mwanadamu uliye hai au aliye hai, mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili neno ndilo Mungu ambalo amenipa na kuniongezea kipengele cha kitabu cha Maombolezo. Na Mungu akaniambia ya kwamba Mungu hawezi kumtupa mtu milele. Na Mungu akaniambia, lengo langu mimi ni kuwatafuta watu, sio kuwapoteza watu. Na nisikia ninachosema eh? Yaani Mungu anachofanya ni kutafuta watu, sio kuwapoteza watu. Sasa ni nani huyu ambaye yeye anaona kama Mungu anataka kumpoteza? Yaani Mungu amemwacha. Ni nani? Kwa sababu Mungu anasema mimi nawatafuta watu, na hawa ninaowatafuta nimewaahidi mazuri. Kwa hiyo kama nimewaahidi mazuri, nikisema nitatenda. Anasema ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana Mungu anasemaje? Yale yanayotokea kwenye maisha yako yana kusudi la Mungu ndani yake usilolijua wewe. Na hakuna kazi ngumu sana kwenda na Mungu bila kusikia sauti yake na bila kumuelewa. Unanisikia ninachosema eh? Hakuna kazi ngumu ya kwenda na Mungu bila kumuelewa na kusikia sauti yake. Hiyo ni kazi ngumu sana. Ngoja nikupe kitu kimoja. Tukiwa tunaombea hapa, saa ingine mapepo yanasema Tumezuiliwa tusitoke humu. Ukiuliza nani amewazuia, utasikia baba yetu. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiuliza baba yenu nani, wanakuambia wewe unamjua. Baba yao na pepo ni nani? Vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaweza kuenenda katika njia yao na kuyatimiza majukumu yao vizuri kwa sababu wana mawasiliano mazuri na baba yao. Unanisikia ninachosema? Wewe unapitia shida, hata unalaumu wachungaji wengine, unalaumu watumishi wa Mungu wengine kwa hali unayoipitia, ni kwa sababu umemiss sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini hata kama haujamisi sauti, basi haujamuelewa Mungu wako uliyemfuata. Haujamuelewa. Ndio sababu unaona kama Mungu hayaoni unayoyapitia. Unaona kama Mungu haoni kipindi ulicho nacho. Unaona kama Mungu hayaoni maisha yako, kwa sababu hujamsikia na haujamuelewa. Unanielewa ninachosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwenye hiyo Isaya, anasema mwanamke anaweza akamwacha mtoto wake anayenyonya. Mungu akasema tena mwenyewe, au wanaweza wakawaacha watoto. Anasema lakini sio mimi. Na nisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alikuwa anasema Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye kipindi fulani ambacho ukasema maneno haya kama hawa walivyosema, Jehova amenisahau, Mungu ameniacha. Kwa sababu ni kama haoni tena msaada wa Mungu, kwa sababu anaona katika ile hali alionayo anaichukia, lakini ile hali haiondoki, na wakati anajua Mungu ana uwezo wa kuiondoa. Tunaelewana eh? Sasa anawaza kama Mungu ana uwezo wa kuiondoa hali hii, mbona haiondoi? Manake kama haiondoi, amefanyeje? Ameniacha. Kama hajaniacha, amenisahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akasema na mimi. Sasa hii ni sauti nikawa ninasikia. Akawa anasema hivi, ikiwa kuna mtu, ndivyo nimesikia hivyo tu, kuna mtu nimemwambia wewe ni msingi wa huduma hii, usije ukanikosea, usije ukatoka kwenye huo msingi. Mungu akaniambia, nikiwa nimemwambia hivi, je, sizijui hata shida zake? Kwa nini wewe huwezi kuamini kwamba Mungu ana mpango na wewe? Ndo maana amekuweka kwenye hiyo nafasi. Kwa hali tu ile unayoipitia, ile hali ambayo unaipitia, kwa nini hautaki kuamini kama ni Mungu ameiruhusu? Anasema siwezi kuwa na ajenda na wewe na nikashindwa kukusaidia mambo yako, kwa sababu nikikuacha ukahangaike na mambo yako, basi ajenda yangu itaferi kwenye maisha yako. Na nisikia anachosema? Mnanielewa? Au shetani amewaziba masikio? Mungu hawezi kusema nina mpango na wewe alafu asikusaidie kwenye mambo yako, kwa sababu kama hatakusaidia wewe hautasimamia mpango wake. Si ni sawa? Tunaelewana vizuri? Utaenda kuhangaikia mipango yako. So yeye kwa sababu amesema ana mpango na wewe, lazima yeye aende kuhangaika kwa ajili yako ili wewe utimize lake. Ndio maana Mungu akasema hata hali hiyo ulionayo ni mimi natimiza na nahangaika kwa ajili yako. Ndio maana uko kwenye hiyo hali. Unanisikia ninachosema? Yaani hiyo hali inajibu ya kwamba Mungu amejishughulisha. Ndio maana wewe uko kwenye hiyo hali. Mungu asingejishughulisha usingekuwa kwenye hiyo hali. Halo?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja kwanza. Watu naona wanashindwa kuelewa. Anasema mstari wa 38 Maombolezo 3 anasema, je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema? Hilo ni swali kwa sababu kuna kiulizo. Sasa maovu haya yanayotazamwa hapa ni yale ambayo ni mtu anapatwa, analipwa kufuatana na matendo yake. Kwa sababu ukisoma pale chini anasema, mbona ananungunika mwanadamu aliye hai, mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake? Nani anayemwadhibu kama sio Mungu? Mungu anamwadhibu kwa sababu ya dhambi zake. So wewe unapoanza kuadhibiwa na Mungu kwa sababu ya dhambi yako, unayaona hayo ni maovu. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kama mnaelewa, lakini si kama mnamuelewa Mungu. Kuna namna Mungu anapotaka utazame na ufikiri mara mbili, uondoe neno ameniacha. Unanisikia? Na si tu kusema ameniacha, ukubaliane na hali ulionayo, uamini ya kwamba katika hali hiyo Mungu yupo na ameruhusu. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ananiambia hivi, akasema mimi nataka watu wengi wanijie, wengi sana. Natafuta watu. Sasa nawezaje kwanza kumtendea mabaya yule niliyemtafuta? Kilichopo ni bora kuliko kisichopo. Unachokiona ni bora kuliko usichokiona. Si ni sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatupa gari leo ulilonalo kwa sababu utanunua gari lingine mwakani. Unajuaje kama utanunua? Unajuaje kama hutokutana na shida? Unajuaje kama hutokutana na changamoto? Sasa wewe ukijitazama unaona Mungu ni kama hanioni sasa. Lakini Mungu anataka nikuambie kwamba ameruhusu mwenyewe. Na hayo ni matokeo ya yeye kujishughulisha na wewe. Mnapokosea ni hapa. Mungu anakuja kukupa maelekezo kwamba hali hii ulionayo mimi nimeruhusu uwe hivi. Unaelewa eh? Maisha haya ulionayo mimi nimeruhusu uwe nayo haya, lakini hayatadumu kwa muda mrefu. Na anachofanya Mungu anakuja kukutazamisha mbele. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Anakutazamisha mbele ili akuonyeshe kwamba unakoelekea ni huku, lakini njia ni hii. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Ngoja tusome hapo na tutaelewa. Kitabu cha Yeremia tumeshapata eh? Sema kama umepata. Ya Yeremia 29 mstari wa 11 nasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Haleluya. Kiendelea kusoma hapo, kuna mambo mengi Mungu anazungumza tu. Lakini jambo ambalo mimi nataka ufahamu, anasema nayajua mawazo ninayowawazia. Hawa watu wanaoambiwa hapa ni watu ambao wao wanaona Mungu amewaacha. Mungu anawajibu anasema, no, tatizo hamfahamu. Mnatazama mlipo, Lakini hamjui wazo ninalokuwazia kutoka mahali ulipo hapo, kutoka kwenye hiyo changamoto, hujui ninachokuwazia. Kwa nini nimeruhusu changamoto? Haujui ninachokuwazia. Kwa nini nimeruhusu uwe na hali hiyo? Kwa sababu wewe haujui ninachokuwazia. Ungejua ungeufurahia huo wakati, kwa sababu huo wakati mbaya unafungua wakati mzuri. Unaelewa ninachosema? Lakini Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Liko tumaini mbele yako. Kuna siku yako ya mwisho, siku ya kuchoka. Kuchoka kwenye hiyo changamoto, mpaka Mungu anapojiridhisha kwamba ya sasa naweza nikampa huyu kile nilichokuwa namuwazia, naona amekaa sawa sawa na anaweza akakipokea. Kuna mtu anielewi? Tumewahi kusoma habari za Ayubu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kama hujawahi kusoma nenda usome habari za Ayubu. Soma tu kitabu cha Ayubu chote, japo ni kirefu, lakini kasome chote. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kasome tu. Wakati Ayubu anaanza kupitia kwenye ile changamoto, alipewa taarifa. Lakini kilichotokea ni kwamba alijikuta yuko kwenye nini? Alijikuta yuko kwenye changamoto. Na hakuelewa imekuwaje. Mara ng'ombe wamekufa, mara si nini kimechukuliwa, mara si nini kimetokea. Hajakaa sawa habari hapa, hajakaa vizuri habari nyingine, hajakaa vizuri habari nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila anapokaa anashangaa taarifa inakuja. Anapokaa tena taarifa imekuja. Anapokaa tena taarifa imekuja. Lakini yeye asijue kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwamba katika ulimwengu wa roho ni Mungu amefanyeje? Ameruhusu. Hata kosa lako wewe wa sasa ni kwa sababu unalaumu. Na ndio maana haufiki haraka. Haufiki haraka wapi? Haufiki haraka kule ambako Mungu anataka ufike. Kwa sababu unalaumu. Unaelewa ninachosema? Ukipitia ka changamoto kidogo tu unalaumu. Ukipitia hali ngumu kidogo tu unalaumu. Ndio maana haufiki haraka. Sasa angalia, wako waliokuwa wanalaumu na wanamlaumu Ayubu kwamba Ayubu umemkosea Mungu kwa sababu ya hiyo hali ulio nayo. Kama ambavyo hata sasa watu watasema tu, we unasali na unasema Mungu wenu anabariki anafanya, mbona we uko na maisha haya? Wanazungumza tu. Sasa huyo Mungu wenu si awape na pesa, si akupe na maisha mazuri, mbona uko na hali hiyo tu? Saizi huu ni mwaka wa 3 toka ulivyoanza kusali. Halo? Ndivyo walivyomwambia hata Ayubu pia vile vile. Wakasema mbona wewe tunaowajua sisi watumishi wa Mungu, Mungu hajawahi kuwatesa watu hivi. Mungu hajawahi kumtesa mtumishi wake ambaye anamwamini. Anasema wewe unaendelea kujifanya mkamilifu. Wanaenda kumwambia unajifanya umeendelea, unajifanya wewe unajiona kama umeendelea kuwa mkamilifu na sijui unajifanya kama una misimamo, lakini ulishakosea Ayubu. Kwa sababu sisi tunavyohisi umekosea mahali, kuna kitu umefanya. Ayubu anasema hata nikitazama mimi sikioni. Tunaelewana vizuri? Lakini sio shida, Mungu angenisamee pia. Kwa sababu bado naendelea kutoa sadaka, naendelea kuombea watoto wangu. Na mimi mwenyewe ninaomba Mungu ananisaidia. Sasa hizo dhambi ziko wapi? Wakamng'ang'aniza mpaka mwisho. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tu wewe siku mbili hizi watu wakija na wakaanza kukusemea tu vitu vya kukutishia tishia, umeanza kutetemeka. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tunaanza hapa wanangu walikuwa wanaogopa sana neno umekonda, hadi mwenyewe anashtukia. Hey, umekonda, mbona umekonda sana? Haleluya. Hauli. Tunaelewana vizuri? Sasa tutende tukamuone fulani jamani, atakuwa anaumwa yule.
Watu wanakuja kukuona hata bila taarifa. Tumekuja tu tukuone. Una hali gani? Nimeona kama afya imetetereka mwenzetu. Unaanza kuogopa. Unaanza kuona wokovu mgumu. Unaanza kumuona Yesu tena kama shida. Kwa nini wamekuuliza? Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza wanangu. Umeanza peke yako, utamaliza peke yako. Unanisikia ninachosema? Yaani umeanza maisha yako na Yesu peke yako, na nataka nikwambie utamaliza peke. Yaani mlinzi wa wewe ni wewe. Hebu sema mlinzi wa mimi ni mimi. Yaani ukitaka kujiharibia ni wewe unajiharibia, ukitaka kujitengenezea ni wewe unafanyeje? Kwa Mungu hakunaga wakati wa kudumu kwa mtu wake. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ni kipindi cha mateso, usikadhani kitafika mpaka mwisho. No, kuna mahali Mungu anakuandalia. Kuna mawazo ambayo Mungu anakuwazia, ila we hujui. Wakati mwingine Mungu anasema tu nyie mna neema, au wakati mwingine ameshaonyeshwa mara kibao, yuko na maisha mazuri sana, na akaona kwamba haya ndo maisha yangu. Mungu anakuonyesha mbele. Ndio maana pale kwanza nilisema hivi, tatizo linalokusumbua mpaka unajikuta unanungunika, huwezi kusikia sauti ya Mungu. Lakini si tu kusikia sauti ya Mungu, lakini kitu kingine, hujamuelewa Mungu wako. Ungemuelewa, linalokuja ungelifurahia. Na nisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimuelewa Mungu, yote yanayokuja unayafurahia, unashukuru. Ndio maana nasema shukuruni kwa kila. Lakini sasa yako mengine alo yanaumiza sana. Tunaelewana eh? Si yanaumiza. Na Mungu ndo anataka aone ukiumia. Lakini kwa manufaa, si kuumia kwa hasara. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ayubu si alikuwa anaumia? Tunaelewana vizuri? Lakini alipokuwa na panchi vile vihunzi katika kuumia kwake, Mungu alikuwa anafanyaje? Anafurahi. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alianza kwanza kwa kumchimba biti shetani. Anamwambia, Shetani umetoka wapi? Kwani aliyemwanza mwenzake ni nani? Shetani ndo alimwanza Mungu au Mungu alimwanza shetani? Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Anamwambia nimetoka huko na huko. Aha, sawa. Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana hakuna aliye mkamilifu kama yeye. Kwa Mungu alikuwa anafahamu ukamilifu wa nani? Shetani akasema hamna, kwa sababu umemzingira sana. Hebu niangalie usoni kwanza. Niangalie ni usoni. Yaani kuna niangalie hivi mimi nahisi ndo naelewa. Nahisi ndo pointi zinakolea. Sema amen. Sema amen. Akamwambia kwa sababu umemzingira sana. Kuna wakati ambao shetani naye anaenda kwa Mungu. Niliwahi kuambia jambo moja, amuelewi. Hivi nadhani saa hii ukifanya dhambi anaenda kumwambia Mungu nini? Unanisikia eh? Amejuaje? Eh? Amejuaje kama wewe umeshatenda dhambi? Amejuaje? Amekuona wapi? Si ulikuwa peke yako? Ni kwa sababu yeye muda wote anakufuatilia. Anatafuta anguko lako. Unanisikia? Yaani kutoka asubuhi ulipoamka shetani alishafika. Hawezi kufanya chochote, ni kweli, lakini anasubiri tu anguko. Ndio maana saa nyingine anakuja kukushawishi kichwani. Sasa wewe, na leo mnaishije? Si unakumbuka John alisema anaweza akakupa hela ukienda kwake. Sasa si uende na hawa watoto, nenda kwa John. Nani anakuona? Eti kwenye akili yako sasa, ila mchungaji. Mchungaji wapi?
Wewe nenda, mchungaji atakuona wapi huku wewe uko mbali kabisa huku. Eh? Tena John alisema nataka kutoa out. Mnaweza mkaenda hata Mbeya mbali kabisa. Mchungaji asijue chochote. Sasa cheki unakaa na umaskini hapo na wewe sasa msa, ila kweli kipindi kile cha nyuma John alinipa hela nyingi sana. Sasa unaona? Na nielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni majibizano kichwani na shetani. Sasa lakini nimeokoka we. Sasa wewe kuokoka wapi? Si utatubu. Unanielewa eh? Anakuambia unatubu tu. Mungu wenu anasamehe, yule ni wa rehema. Akifanya kale leo utakutubu. Naelewa? Anakuelekeza wewe, anakaa na wewe, mawazo yanajibizana kichwani. Niende, niende. Unachukua na simu, unafika kwenye namba ya John. Bonyeza kekundu wewe. Anambia Roho Mtakatifu anasema mwanangu, acha. Ila sasa leo tutakula nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na shetani alivyompuuzi. Mnanielewa eh? Alivyompuuzi anamwambia John, John, hebu piga simu. Piga simu yule. Anapiga simu hapo. Toka muda huo tu mawazo alikuwa anakuja na simu inaita hapo hapo. Unaanza kuanza kupokea. Nipokee. Unapokea. Anamwambia sasa umefika wapi? Sasa nani unaanza kigugumizi. Unashindwa kutoa maamuzi sahihi. Kigugumizi kinaanza. Sasa mbona sikuelewi, kuna shida gani? Kumbe upo kupambana. Kuruka kihunzi. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini haya ni matokeo ya kitu gani? Hujamuelewa Mungu na hujamsikia. Unanisikia eh? Hujamuelewa na hujafanyaje? Sikiliza. Wakati ule kina Petro wako na Yesu tu, walikuwa hawajamuelewa Yesu hata kidogo. Unanisikia? Ndio maana ngumi za Yesu na Petro zilikuwa ni mahali pengi sana. Kidogo tu wamekorofishana. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Amekorofishana naye vipi? Anamwambia, yani mimi nitakufa na wewe. Yesu anamwambia, wewe leo tu utanikimbia. Unanielewa? Petro anakataa. Mahali pengine anasema hakuna mtu atakaye kuzuru wewe. Yesu anasema rudi nyuma shetani. Huya wazi yaliyo. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajamuelewa Yesu. Unanielewa? Unaenda kinyume na mtazamo wa Mungu. Kwa sababu yeye Mungu anasema muda unaoona kwako ni sawa, kwa Mungu ni mbaya. Muda ambao unaona kwa Mungu ni mbaya, kwako unaona kwako ni mbaya, kwa Mungu ni mzuri. Na muda unaona ni mzuri, kwa Mungu ni mbaya. Sijui kama mnafahamu hilo. Unaelewa eh? Unanisikia? Yaani muda wa danger wewe kwako unaona huu ndio sio danger, Mungu anaona huu ndio danger. Kwa kuna hali anaweza kairuhusu kwenye maisha yako kwa maksudi. Kuna kitu anataka kukuepusha. Hakiepukiki, lazima upite kwenye hiyo hali. Wewe unaanza kulaumu. Mungu anasema ungejua hata hicho unachoongea kwenye kinywa chako usingekiongea, kwa sababu nimesave maisha yako kupitia hilo tukio, kupitia hiyo hali uliyo nayo. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Si nikuelezeje?